Ni siku nyingine tena, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea changamoto ya wanawake wengi kujifungua kwa operation. Sasa hivi imekuwa ni sababu kubwa kubwa, imekuwa ni changamoto kubwa ambayo wamama wengi wamekuwa wakikutana nayo, ni tofauti na zamani ilivyokuwa, na wengi wakiwa wanasema sasa hivi wadada wanakula vyakula simple, wanaogopa kusukuma na vitu vingi. Kuna sababu nyingi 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 zaidi ambazo zinakufanya wewe mama azae kwa operation, lakini pia hizi hapa ni sababu za msingi sasa ambazo zinakusababisha wewe kuweza kujifungua kwa operation ambayo tunasema ni C-section. Sababu namba moja ni kuwa na shinikizo la juu la damu, kuwa na pressure. Ukiwa na hii changamoto ya pressure, basi inakuwa ni inaweza ikawa kupelekea wewe kuweza kujifungua kwa operation kwa sababu ya kulinda afya ya kwako na mtoto. Lakini sababu ya pili ambayo inapelekea wewe uweze kujifungua kwa operation ni historia ya awali. Kama umewahi kujifungua kwa operation, basi mara nyingine pia unaweza ukajifungua kwa operation kwa sababu ya kulinda ile kovu lako. Sababu nyingine ya tatu ambayo inakupelekea wewe kuweza kujifungua kwa operation ni kwamba mtoto kutogeuka vizuri. Mtoto akitogeuka vizuri katika wiki ya 36, basi inaweza kupelekea wewe kuweza kujifungua kwa operation. Sababu nyingine ni kuwepo kwa maambukizi ya VVU. Kama una maambukizi ya VVU, basi unaweza ukajifungua kwa operation ili kulinda maambukizi kwa upande wa mtoto wako asiweze kuzulika. Lakini changamoto nyingine ni placenta, changamoto katika placenta au hitilafu katika placenta ambayo tunasema katika kondo la nyuma. Ikitokea lile kondo limeweza kuziba mlango wa kizazi au kujinyofoa kwenye kizazi mapema, basi inaweza ikapelekea wewe kuweza kujifungua kwa njia ya operation. Lakini sababu nyingine ya mwisho ni kutokuwepo uwiano sawa ya njia ya uzazi na yule mtoto, yaani kutokuwepo ile njia ambayo mtoto atapitia kutoweza kuwa na uwiano sawa. Unaweza ukakuta mtoto ni mkubwa zaidi. Hii pia inaweza ikawa sababu mojawapo ya kupelekea wewe kuweza kujifungua kwa nini? Kwa operation. Je, wewe ni sababu ipi ambayo ilikupelekea wewe uweze kujifungua kwa operation? Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe kuweza kupata dondoo za kiafya kila siku. Kwa video ambazo tumeelezea zimepita, tumeweza kuelezea dalili za mimba changa, kwa nini watu wengi wapata ujauzito na ujauzito unatoka, lakini kwa nini ujauzito unatoka unatungwa nje ya kizazi. Tumeelezea sababu kaza wa kaza. Kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.